Juu pia alikuwa ananihurumianga ile maisha yenye naishi kwa hiyo nyumba. Juu mzee hakuwa na aibu na mtu yoyote, alikuwa ananipiga hata mbele ya kila mtu. Yeye kimwonyesha ni kunipiga na nipiga tu for nothing. Ingekuwa tunaenda kuiba asubuhi, mimi nilikuwa navaa uniform. Juu alikuwa ananiambia, wewe umebarikiwa uko na mwili ndogo, wewe hata ukivaa uniform utakaa mwanafunzi. Nilikuwa navaa uniform ya primary, si secondary, primary, na nabeba vitu kwa bag na utajua, utafikiria ni mwanafunzi anaenda shule. Na saa hiyo mimi ni kazi tunaenda. Mimi nawavukishia ile ng'ambo ingine kunyoa hivi. Nakaa tu mwanafunzi nikivaa uniform utajua ni mama watoto ama ni mwanafunzi.
Yes.
Sawa, hiyo ndio iliingia hata nikapendanga tu kunyoa.
Niaje mama?
Poa sana.
Ko fresh?
Iko poa kabisa.
Kona short hair. Eh? Short hair. Mbona uliamua kuweka short hair?
Niliamua tu hivyo, nikae tu hivyo.
Ni style yako?
Ni style yangu kwanza kitambo.
Kuanzia kitambo?
Eh, asante.
Wewe unakaa fiti. Eh, unaambiwangwa hivyo?
Eh, naambiwangwa.
Eh, chali yako ashai kwambia babe you look good.
Ah, kwa sasa sina chali but nimeambiwa na wengi.
Eh, hakuna mtu.
Wananiambianga tu.
Eh, umesema nobody. Hakuna mtu.
Nobody. Hakuna mtu.
Labda atapatikana hapo online.
Inshallah atapatikana tu.
Karibu sana kwenye Tales by Titus 254. Hapa ni nyumbani, tunashare stories zenye tumepitia ndani, haswa tukideal sana na wale ambao tunaita teen moms, watu ambao mlipata watoi mkiwa wale sana.
Haya.
Tunataka kujua ilikuwaje safari hiyo kuweza kupata hawa watoi, na pia tunaongea mambo na crime and the same time na madawa. Tunasema kwamba hizi vitu zote haziwezi, okay?
Okay.
So kwa majina kamili mi naitwa Titus Lusega. Labda kwa niaba tu ya mtazamaji uweze kutueleza majina kamili ni nani, umezaliwa wapi, ukalelewa wapi na life yako kidogo ukiwa mlesi ilikuwaje? Karibu.
Haya, asante. Kwa majina naitwa Florence Nyambura. Nimezaliwa mtaa inaitwa Korokocho, kijiji Grogon B.
Grogon B.
Yeah, Grogon B.
Tumesema jina ni
Florence Nyambura.
Florence Nyambu.
Yeah.
Eh, Nyambu, eh? Okay, sawa. So Nyambu, ukiwa mlesi life ilikuwaje pale home? Mama ako wewe ni wangapi home maybe?
Pale home life ilikuwa tough juu my mom ni single mom na alikuwa single mom wa watoto watano, mimi ni mtoto wa pili. Tuko watano kwetu watoi. So mi nikiwa pale pilika pilika zangu shule, nimesoma class 1 to 7, kabahatika nimepata kachali.
Class 7.
Eh, class 7 pale ni mtaa.
Hebu kwanza kabla upate chali, pale home life ilikuwaje?
Life ilikuwa ngumu, mama na job, ako na watoi hapo, kustruggle, lazima tulipie fee. Yaani life ilikuwa tu ngumu.
Okay.
Sometimes hata mnalala njaa. Umeona? Penye tunaishi Buda ni late.
Na Buda? Buda? Okay.
Hatuna Buda.
Pole, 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 pole for that.
Asante. Kwa hivyo maisha ilikuwa ngumu pale. My mom lazima angefanya kila kitu, juhudi tusome, tukule, tuvae. Na nikazaliwa hapo kwa hii kijiji, tuka maintain hapo.
Ehe, so ukiwa class 7 ulikuwa ushajua chali?
Yeah, situation ya kijiji yetu nilikuwa nishajua chali.
Ilikuwaje? Ukisema situation ya kijiji yenu, kijiji ilikuwaje maybe?
Huko ni ghetto, mambo ni mob. So nikajipata niko na chali. Juu maana background yangu yenyewe tuko na mashida, lazima ningetaka hata kunipatia 50 bob. Juu mamangu hata hana ni support ndugu zangu wenye wako nyuma yangu.
So tupeleke sasa safari, ukapata chali, ilikuwaje mapenzi, ilikuwaje mapenzi ya kwanza? Ehe.
Yeah, nilikuwa shule, nikapata chali. By the way, nilipata nikiwa shule. But tukuwa tunasoma shule moja, alikuwa akujia shule hadi natoroka, tunaenda na yeye.
Ehe.
Hapo hapo tukaanza safari yetu, kupendana kupendana, ikafika pahali nilishika mimba. Sikukawia sana, tukukaa sana, nikashika mimba.
Hiyo wakati ukishika ball Bado uko home ama bado uko shule hiyo wakati?
Nilitoroka kwetu, venye nilipata chali nilitoroka kwetu, nikaenda nikaoleka nikiwa 14.
14 years.
Yeah, 14 years. Nikaenda nikaoleka.
14 years pale kwa nyumba ulikuwa okay, tueleze life ya mtu wa 14 years. Anajuanga aje kupikia mwanaume, kuosha nguo, kupanguza nyumba. Hebu tupe life pale kwa nyumba, mlikuwa mnafanya nini haswa?
Kenye naweza sema life ilikuwa ngumu, lakini ilikuwa tu mzuri juu mother in law alikuwa hapo karibu. Vitu zenye sikuwa anajua alikuwa ananifundisha. Kama kupika alikuwa ananifundisha juu nilikuwa kasichana kadogo sana. Na angenifukuza, tayari niko na mimba ya kijana yake, angenifukuza.
Okay.
Ehe. So
Na love iko aje upande wa jamaa, alikuwa anakupenda?
yeah, alikuwa ananipenda. Alikuwa ananipenda kabisa kabisa. Kafika pahali kazaa mtoto. Hapo kwa kuzaa sasa ndo nilijua kweli love fade. Yeah. Hapo ndo mateso ilianzia. Mtu akaanza kulewa, kukunywa, kukuja ni usiku saa 8. Yaani hakuna ile siku ningelala mapema. Ilikuwa namgojea. Juu angetoka ulevi zake akuje abishe ya kwanza, abishe ya pili, ufungue, ilikuwa vita. Yeah. Anakuuliza unalala au juu kuna mtu nje. Kwa hivyo sikuwahi lala. Nilikuwa nakaa namgojea. Ila hata ukisikia marisasi huko nje ama ni yeye amepigwa risasi. Ama ni yeye amepigwa risasi huko nje. Yaani tumbo inajaa maji. Jujui mtu hali yenye yako ni mlevi. Obvious alikuwa anakuja akiwa mlevi. Yeah. Hapo hapo akaanzanga vita. Niko na mtoto mdogo wa kumnyonyesha. Anaanza vita, navumilia, lakini ilikuwa nafika pahali akinipiga natoroka naenda kwetu. Na by the way nilikuwa naogopanga kwenda kwetu juu nikikaa niangalie kwetu zile mashida ziko, alafu nimerudi na mtoto, nasema hapana, siwezi rudi kwetu na mtoto. Ilikuwa inabidi naenda nakaa na marafiki. Hapo kwa marafiki, hapo hapo tu ndo unaanza kuchanuliwa. Tuingie hivi utapata pesa. Nakumbuka kuna msichana rafiki yangu alikuwa anaitwa Maggie, best friend. Akaniintroduce job ya kwenda kusnatch. Yeah, ndo nilee mtoi wangu. Tukaanza kwenda tunaiba yenye tunapata, tunakuja, tunakula, tunalipa rent.
Mna snatch, alikufunza kwenda kusnatch nini? Na saa hiyo mtoto unaachia nani ukienda?
Mtoto tuko tunaacha baby care huko kwetu. Baby care kuna ya 100, hata ya usiku kuna ya 100, kuna ya 50. Kwa hivyo ukiwa na 100 yako ama 50 yako, uko na pahali pa kuacha mtoto na uende kwenye unataka
So nyinyi mlikuwa mnaenda mchana ama usiku?
anytime. Sasa tutakaa hivi kwa tufikirie mfuko ina pesa, tunaenda. Juu lazima mtoto pampers tungenunua, rent tulipe juu tunakalishana.
Saa hiyo umetoroka kule.
Sasa hiyo nimetoroka kwa mzee wangu, amenipiga, amenipiga. Huyo hakuwa anajali, huyo alikuwa anakupiga na anything yenye uko karibu na yeye, kila kitu. Sasa lazima ningetoroka na sikurudi kwetu. Juu kwetu naogopa mashida zenye ziko kwetu, niko na mtoto, mamangu hajiwezi, juu hata shule sikumaliza. Umeona? Tukaanza wizi, tukaanza wizi.
Mission yako ya kwanza kupeleka, mlienda kusnatch nini?
Mission yangu ya kwanza kwenda kuiba, tulienda super kwa baba dogo. Tuliendanga supermarket na kikoi hizi mashai sheet. Nadhani unazijua. Tukafichanga hapo unga. Tulipatikana, tulipigangwa. Tulinyoroshwa. But sikukufa roho.
Shoplifting.
Yeah.
Kwani mlikuwa mmechukuaje?
Juu lazima mtoto
Tueleze, mliingia supa mkama mmezipanga aje?
tuliingia kwa super, ukiingia kwa super, umejiekelea kikoi. Unachukua unga unarusha na unajifunika kikoi. Kumbe kuna hawa mademu wa super walikuwa wanatuona wenye wameandikwa huko. Tukang'olewa kikoi. Tulipigwa.
Mlikuwa mmechukua unga ngapi?
Mimi nilikuwa nimechukua 2 na salad kale kadogo ka 1 liter.
Yeah, ndio mtoto wangu akule. Nimetoroka huko juu ya vita, napigwa. Kwetu siwezi enda, yani nikienda kwetu najua sasa ndio mtoto wangu atateseka kabisa, juu pia mimi kwetu sijaishi maisha mzuri. Tulipigwa, ikafika instead tunataka kuitwa mapolisi, but mwenye super alipigiangwa akakuja na akatusamehea, but siku give up on wizi. Kurudi home, nimekaa kwa msichana mwezi miezi mbili, mwanaume amekuja amenidanganya tena, nikarudi kwake. Kurudi kwake tukaanza tu kukaa vizuri. Wiki ya kwanza, wiki ya pili tunakaa vizuri, lakini mtindo ni ule ule, kukunywa, kukuja kukupiga, yani anakupiga tu anakupiga. Saa maisha yangu ilikuwa nikitoka kwake naenda kwa huyo msichana, kwa huyo msichana nikienda shughuli tunaendelea na shughuli yetu ya wizi.
So tena hii yenye ulirudi tena, ulirudi akakupiga tena ukarudi kwa huyo demu.
Yeah, nilirudi kwa huyo msichana, nilirudi kwa huyo msichana na shughuli tukaanza tena hapo hapo, tukaanza shughuli sasa, tuka upgrade sasa, tuibi unga ama salad. Sasa ni tukiona simu yako mzuri ndio tunanyakua, tunakunyang'anya.
Mimi demu haizi ninyang'anya simu.
Tuko juu ya pikipiki, wewe si unaongea nayo hivi, tunaisnatch. Hakuna venye utajua kuna watu wako nyuma yako, watu wamekujia simu yako. Wewe utajua tu uko safe, lakini sisi tunakuja pikipiki tunakusnatch. Tunakuja, tunaiba, tunaenda tunauza, tuko na hadi broker tunauza, tunapata pesa yetu.
Kuna siku mshaienda mission ikaharibika?
Yeah. Kuna siku tulienda mission ikaharibika, tukashikwa.
Mlikuwa mmeenda wapi? Ilikuwaje?
Tulikuwa tumeamua tuende tuibe Dandora Phase 4 kwa duka ya nguo. Sasa tumejiona notorious. Tunaiba simu, tunaweza iba manguo, tukashikangwa, tukaitiangwa raia.
Mlikuwa mmeenda kuiba nguo, tueleze mliingiaje kule ndani, mlipatikanaje?
Ni store inauza nguo za mademu. Tukaingia kama watu wenye wanaenda kununua. Kuingia, unajua huko wakuulizi, wewe unaenda tu unachagua yenye inakupendeza, bora upite nayo ulipe.
Yes.
Sasa sisi tunaenda kuna pale pa kuchenchia manguo, ndio upime hii yenye unanunua, uone kama inakutosha. Unavaa, uone kama inakutosha. Sasa sisi tuko tunaingia tunavaa na tunavaa zetu juu. Tukaulizangwa ile dress zilikuwa hapa ziko wapi? Hapo ndo tuliitiangwa raia. Tulipigwa hadi alama za visu, tulichomwa visu. Bahati waliturumia juu sisi ni wasichana. But mtindo tujaiacha. Juu hiyo ndo tulikuwa tumesema hiyo ndo tuna survive nayo hiyo wizi.
Amu give up tena.
Tuku give up, tukusoma, tuna any certificate, tutaenda kutafuta kazi kwa ofisi.
Hiyo ndio job.
Hiyo ndo job tulichukulia ka kazi. Sasa ilikuwa naenda kazi, bwanangu anakuja ananibembeleza narudi.
Na saa hiyo bwanako alikuwa anafanya nini? Ulikuwa unajua chenye anafanya?
Bwanangu sikuwa najua kenye anafanya. Siku moja ndio alikujanga na laptop nikiwa kwa nyumba. Nikamuulizanga laptop umetoa wapi? Juu kulingana na kazi yake hawezi afford laptop kabisa kabisa, hawezi afford laptop. Akanifichanga. Kuna siku kaa nimetulia tu, rafiki yake akakuja kwa nyumba kumuulizia, mzee wako ako?
Yes.
Nikamwambia yuko. Nikataka kujua kenye anamuulizia. Akaniambia ilikuwa tuingie kazi na yeye. Nikamwambia kazi gani? Juu mimi najua kazi mzee wangu alikuwa anafanya yenye alikuwa ameniambia.
Yes.
Rafiki yake akaniambia wanaingianga round, wanaingianga round, wanaendanga kuiba pia. Nikataka kujua zaidi. Akaniambia na akaniambia nisiambie mzee juu haezi taka ikuwe mimi ndo nawagonganisha.
Yes.
So ni beshte yake anakuambia.
Ni best yake ananiambia, best yake wa kiti cha kwanza. Na akaniambia nisiambie mzee juu hawezi taka ikuwe ni mimi nawagonganisha.
No. Okay.
He, nikaona we mradi imejipatia. Sasa kumbe mimi hata naendanga na wasichana naweza taka kujoin maboy. Lakini kabla sijajoin walikuwa wanashinda wakiniambia, ai, si tuendangi kazi na wasichana. Wasichana ni goigoi. Hakuna vile tutaenda kazi na wasichana. Lakini ilifika pahali nika insist, nikamwambia nataka.
Huyu ni nani unaambia? Ni chali yako ama ni beshte yako unaambia? Huyu beshte yake sasa.
Beshte ya bwanangu ndo naambia nataka kabisa.
Okay, okay.
Juu pia alikuwa ananirumianga ile maisha yenye naishi kwa hiyo nyumba. Juu mzee hakuwa na aibu na mtu yoyote, alikuwa ananipiga hata mbele ya kila mtu. Yeye kimuonyesha ni kunipiga na nipiga tu for nothing. Kwa hivyo mimi sikuogopa. Nikatafuta connection kwa huyo kijana na nikapata. Although hao hawakuwa wanaenda kuiba pahali ka Dandora, kwenye sisi tulikuwa tunaenda kwa tu supermarket. Hao walikuwa wanaenda kuiba simu, hizi ma laptop, wanabomoa hadi M-Pesa. Sasa mimi ikakuwa nimejoin, nilikuwa natumika kama wa kuseduce. Yeah.
Wakati huu chali yako hajajua kitu yoyote,
Yeah.
lakini beshte yake ndio amekuintroduce kwa kazi.
Kwa kazi.
Haukuwa na uoga chali yako atajua umeingia kwa hii kazi?
Nilikuwa nimeamua ache venye itakuwa ikue. Huyu jamaa amenitesa, nimezaa na yeye, aoni. Kwa hivyo nilikuwa nimeamua venye itakuwa ikue.
Alright, okay, tuendelee. So wewe ukawa ni wa kuseduce.
Ikawa na kuseduce, natumiwa kuseduce. Ikawa tunaenda kazi hivyo hivyo, nakuja nikikuona uko na mali mzuri kaa simu, hata naweza jifanya nakuja kukuulizia njia. Lakini hao kuna penye wako nyuma yangu na motorbike na utajua. Kuna mwenye anakushika shingo, mwingine anakuchukulia simu, mimi nakuingia mfuko. Au nijui utanitoa wapi? Hivyo ndo tunakuibia.
Mara yako ya kwanza ulienda wapi? Mlienda kufanyia wapi sasa?
Mara yangu ya kwanza tulienda Roysambu.
Ehe.
Yeah, tulienda Roysambu na tuliiba. Yeah, tukushikwa, tuliiba. Tuliiba simu na tukaiba pesa.
Huyu ni mtu mlipata ama
Tulipata mtu gari ikiwa parking, anaenda kufungua gari yake aingie. Tukamnyonga.
wewe ndio ulienda kumseduce?
Yeah.
Ulimuingizaje box?
Nilimuulizia njia. Na hakuna penye sijui, lakini najifanya sijui.
Yes.
Ndio nikuingize box. Kumuulizia njia hivyo hivyo, wenye wako nyuma yangu wanakuja. Yaani mi kazi yangu kwa hao maboy ilikuwa ni kuzubaishe, nizubaishe mtu. Kizubaa hao wanakuja. Hivyo hivyo ndo tunapanda pikipiki ka tumeenda.
So hapa mlitoka na simu na pesa ngapi?
Hapo tulitoka na simu mbili, nakumbuka ilikuwanga Oppo na tukatokanga na 30K. 30K unakuja unapewa tu zako, umeona? Weka, unajua mi kazi yangu si kubwa. Na kenye mimi napewa naridhika juu sijaipata hata vile tulikuwa tunaenda kuiba na madem sijaipata hiyo do. Kwa hivyo nilikuwa hata ningepewa 8K nilikuwa sawa. Naona itanisukumia hii wiki na mtoto wangu kabla dili ingine ive. Juu wako wanaamka tu hivi wanasema tukaibe, lazima wangekaa chini wajue penye wataenda kuiba.
Okay. So you do unapata unakuja nayo kwa hii nyumba yako na huyu chali. Huyu chali mko na yeye.
Yeah, atanipiga juu hiyo ni kitu ashazoea. Mimi hata ilikuwa imefika pahali nimezoea vita yake. Nimezoea vita hata simuogopi. Sasa ilifika pahali hadi namrushia mdomo. Sinajua niko na pesa yangu, mimi simuombi. Niko na pesa yangu, mimi simuombi. Ilikuwa imefika pahali namrushia mdomo. Juu niliona nikaa najiweza sasa. Si nimeungana na nini kikundi. Naona najiweza. Kwa hivyo mimi angelikaa anifuruge, ai mimi nilikuwa tu sawa. Nilikuwa najua kuna jeshi. Jeshi yangu iko huko nje. Na sitasota.
Alafu hakuna kitu mbaya kama mwanaume kujua background yenyu. Sasa alikuwa ananipiganga akinitusingi na kwetu.
Okay.
Sasa pia mimi nimeanza kushika shilingi, si nimringie. Nimringie juu. Mbeleni alikuwa ananipiga akinitusingi na kwetu. Kwanza kuna anti yangu mlevi. Alikuwa anapenda kunitusingi na anti yangu mlevi sana sana. Alafu sasa vile mimi nilishika shilingi pia mimi nilikuwa namringia. Lakini kwenda sana. Tunapigana, naenda nakaa miezi 2, nakaa wiki, narudi kwetu. Hadi kafikaka pale mamangu anaulizia kwenye nakuanga, hadi analetwa. Anambia mami, kwako siwezi rudi. Juu nilikuwa namwambianga vile nilikuwa napigangwa. Ananiuliza, wewe si utaja kufia huko? Sasa toka ukiwa maiti. Juu kwangu ulisemanga utakuja. Yenyewe nasikia vibaya kwa roho, huyu ni mam, ananiambia nilisemanga kwake sitajarudi. But na imagine niko na mtoto mdogo. Kwa mamangu naenda kufanya nini? Nikiangalia background.
Yes.
Yaani ile kabisa kabisa mamangu hajiwezi. Kwa hivyo siwezi rudi, lazima nilee mtoto venye najua. Tukakaa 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 hiyo maisha ya kupigana kurudi kupigana kurudi, nikajipata na mimba ingine ya pili
Yake.
yake. Nilidanganywa tena. Nilirushiwa mahindi nikadanganywa tena. Nikajipata na mimba.
Wakati huo unaelekea miaka ngapi sasa? Huyu wa kwanza ulizaa ukiwa na 15 eh?
Nilizaa nikiwa na 15 years.
Huyu mwingine sasa?
Huyu wa 15, huyu nilizaa, huyu second born nilizaa nikiwa na 18.
Eh.
Sasa ilikuwa niko na mtoto kwa mgongo na niko na mimba.
Eh? Okay.
Sasa mwanaume ndiye akakuwa worse. Mimi niliamua nitulie juu nilipata mimba, nikasema hata maneno za crime ni ya juu nimepata mimba ya pili, at least nikae mimi ni mama nilee watoto. Mwanaume hakuchange tabia. Sasa alikuwa worse. Unaweza imagine kuna siku nikiwa na hiyo mimba na mtoto wangu, aliniambia, alinipea tu fare vizuri. Akaniambia enda utembelee mamako urudi jioni. Nikaenda. Kurudi jioni nampata ameleta mwanamke kwa nyumba. Hapo ndio alinirudisha kwa crime. Yeah, ilibidi nirudi kwa crime. Juu hakuna venye alinidanganya niende nikatembee kwa mamangu, halafu nikikuja napata mwanamke mwingine. Na ukiuliza ni vita. Kwanza nakumbuka hiyo siku alinipiga. Alinipiga na saa hiyo niko na mimba. Kupelekwa hosi ya mtaa, nikaambiwa mimi bado ni mdogo. Hata sikuwa nimefikisha 18 kamili. Nikaambiwa mimi ni mdogo. Ikabidi nikipelekwe Pumwani. Juu nilikataliwa kwa hizo hosi. Niliambiwa pengine hii mimba yangu inaweza kuwa iko na shida, nikaangaliwe mbe. Nikaenda nikazaa mtoto wa miezi 8. Juu ya harakati ya kunipiga alinipiganga teke ya tumbo. Nikakaa Pumwani, nikakaa Pumwani, nikarudi. Kurudi mamangu akaamua liwe liwalo, hapa penye pako na shida, hapa ndo umegroia, hapa ndo nakaa. Nikakaa, nikakaa, mtoto akafikisha miezi 3. Nilirudi tena kwa mwanaume, nilitoroka, hata sikuambia mamangu narudi. Nilirudi kwa mwanaume nikifikiria amechange, kumbe hakuwahi change. Kwanza ndiye alikuwa worse kabisa kabisa. Yaani ni ule mwanaume akikuja tu yeye anakuambianga tu umetoka umalaya, umelala na mwanaume. Mwanaume hadi anakutoa nguo kuangalia huku chini ama umelala na mwanaume mwingine. Nikavumilia. Tulikaa naye almost 11 years. Nikivumilianga tu mateso yake. Tukakaa, tukakaa, tukakaa naye, tukakaa naye. Maisha ni kurudi kwake, kwenda sasa si mamangu alinikaribisha nikiwa na mimba na nikazaa.
Yes.
Sasa nikabadilisha, sasa nikitoroka siendi kwa rafiki yangu, naenda kwetu. Mwana
Na saa hiyo bado unaingia ingia ama bado umetulia?
yeah, bado nimetulia, sikuwa naingia ingia.
Okay.
Bado nimetulia. Kukaa kwetu siwezi pata hata pesa ya pampers ya mtoto.
na mtoto ni mdogo,
Pad.
pad siwezi pata. Ilibidi nirudi kwa barabara. Nikaachana na hiyo gang ya rafiki ya mzee wangu, nikashikana na ingine walikuwa wanajiita Wacha Waseme. Yeah, ilikuwa group ya karibu almost 15 people. Kajiunga nayo, tulikuwa mademu watatu, maboy 12. But kuna venye tulikuwa tunagawana watano, tunaenda different way kuiba. Kaa kuna mwenye anaenda Roysambu, wengine Dandora hivyo. But kupatana ni kiji baada ya kazi. Nikaishi hiyo maisha ya kuiba.
So kwa hii Wacha Waseme, ni nini ambacho mlikuwa mnafanya haswa squad hizi zenye zinagawana? Kulikuwa na mkubwa, tueleze ilikuwangaje?
Ya, kulikuwa na mkubwa, kulikuwa na kinara, na yeye ndiye alikuwa anatupangia deals. Tungeamka tuseme tu ati tunaenda kuiba hivi, yeye ndiye alikuwa anatugawanya kwa groups kwenye tutaenda kuiba na kenye tunafaa kumletea. Juu yeye ndo mkubwa.
So mara ya kwanza umeingia hapa, unawekwa kwa group ya mademu ama ya machali na mnaenda kufanya?
Unamixiwa, mademu angeenda mademu peke yake. Juu kila group kama mnagawanishwa watu watano watano, lazima kukuwe na demu mmoja mmoja kuseduce, wa kutumika, kuzubaisha. Tumeiba, tumeiba.
Nataka mara yako ya kwanza sasa walikuingiza, mnaanzia wapi na unaambia mnaenda kufanya nini na mnatumia kisu, bunduki?
Tulikuwa tunatumia visu na bunduki. Yeah. Ukiwa mgeni unapewa visu, juu uaminiwi, utaambiwa unaweza toroka na bunduki uende ujue nini group ingine. Saa ukiwa mgeni unapewa kisu, mnaenda mnaiba.
Mkiiba
Mkiiba hamtagawana ati juu mmeiba into groups. Itafika mrudi ghetto, tugojeane, ziwekwe kwa meza zihesabiwe, juu mkubwa lazima kuna kenye atapewa, juu hizo zingine mgawane. Kama ni pesa kuna zenye mnagawiwa, kama ni hizi simu mmeiba kuna venye zitauzwa mletewe pesa. Kwa hivyo mkubwa wetu lazima angegawiwa pesa yake. Yeye ndiye alikuwa wa kwanza, kabla nywe mjapewa yenyu lazima yeye apewe.
juu yeye ndiye ametoa mission.
Yeye ndiye ametoa mission na hizo vitu tunaenda nazo kazi ni zake.
So like wewe kwa kundi lako mlikuwa wangapi, na sana sana nyinyi mlikuwa mnapenda mlikuwa mnapewa job aina gani?
Sisi tulikuwa wasita, mademu wawili, vijana wanne. Sisi tulikuwa tumepewa side ya kuiba, kusnatch sana sana kusnatch. Juu hiyo tulikuwa tumezoea kusnatch. Tulikuwa tumerushwa side ya kusnatch na kufungua nyumba za watu koto.
Koto.
Tulikuwa tunapiga koto na kusnatch.
Wewe ushaipiga koto wewe mwenyewe?
Nishaipiga. Kuna siku maisha yangu huwa ilienda hivi hivi na nilikuwa nataka cash. Nilipiga koto kwa jirani tu, sikuenda mbali, kwa jirani
Tu. Ukajinyakulia?
nikajinyakulia.
Ulitoa nini na nini?
Nilitoa TV na ufa, TV na ufa. Alafu sasa huko ni ghetto, biashara ni haraka haraka, mali ilali.
Oi. TV sasa, TV kiasi gani na utauza how much? Hii ufa utauza how much?
Ufa niliuza 3,000. Si mimi nataka pesa haraka haraka, mahitaji yangu niondokee. Ufa unauza 3,000, TV 32 inch unauza 8,000 hata 7,000. Wewe bora tu upate yako ya mfuko, ya kale kaishuko nako kakuondokee.
Hapo kwa kundi ulikaa how long na ulikuwa unalipwa like how much?
Nilikaa karibu 3 years. Nilikaa. Juu kuna nyakati nilirudi kwetu nikakaa miezi 6 bila kurudi kwa mzee. Miezi 6. Sasa hapo pesa ilikuwa inaingia vizuri.
Kichele kichele.
Kichele kichele. Hapo pesa ilikuwa inaingia vizuri. Nikakaa miezi 6.
Lakini kwa kundi nimekaa karibia 3 years.
Maybe hapo kwa kundi kuna vitu ambavyo maybe ulijifunza, maybe ukifika mahali ukaanza kutumia gun pia, ukaanza kupewa gun labda.
Yeah, ilifika pahali unapewa gun, unajua kuiosha.
Wewe unajua kuosha?
Yeah, unapewa gun, unaosha visu, yani kuna uaminifu fulani wanakuwekea hadi sasa unaweza wawekea vitu zao. Kama mara mingi ingekuwa tunaenda kuiba asubuhi, mi nilikuwa navaa uniform. Juu alikuwa ananiambia, wewe umebarikiwa uko na mwili ndogo, wewe hata ukivaa uniform utakaa mwanafunzi. Nilikuwa navaa uniform ya primary, si secondary, primary, na nabeba vitu kwa bag na utajua, utafikiria ni mwanafunzi anaenda shule. Na saa hiyo mimi ni kazi tunaenda. Mimi nawavukishia ile ng'ambo ingine, juu hao hawezi beba. Ni vijana watasimamishwa. Wavaa uniform yangu safi, kunyoa hivi. Nakaa tu mwanafunzi, nikivaa uniform utajua ni mama watoto ama ni mwanafunzi.
Yes.
Sawa, hiyo ndio iliingia hata nikapendanga tu kunyoa. Juu ni kuanzia si ya saa hii.
Hii kunyoa si ya saa hii.
Hii kunyoa ilikuwa ya kazi.
Eh?
Juu singeshukwa milazo, sijaipenda. Sasa option ilikuwa nanyoa. Nikivaa uniform, bag yangu mzuri, wewe utajua ni mwanafunzi anaenda shule. Sasa hiyo ni kusafirisha nasafirisha. Kuna wenye napelekea vitu mali waende kazi.
So wewe ukishasafirisha utaendelea na kazi ama sasa wewe umemaliza kazi yako?
Ilifika pahali mimi siendi kazi, sasa mimi ilikuwa kuwasafirishia. Mimi ni kuvaa uniform, nikituma pahali ka Dandora, Kariobangi, mimi napeleka. Mimi nikipeleka ni hivyo, mshahara wangu nimepewa. Mshahara wangu nimepewa. Ihitaji mimi niende kazi. Hiyo nishafunga, nishafanya kazi yangu ya mchana. Pengine mimi nijitakie sasa niende nikaibe.
So hapo utalipwa pesa ngapi?
Ulikuwa alipo kuanzia 3,000 kwenda juu. Na 3,000 mimi nilikuwa kasena kadogo, nilikuwa naona ni pesa mzuri sana, inanitosha mimi na mtoto wangu. Naona hii 3,000 kabla ishe na hao watoto wangu wawili itakuwa imeniokolea okolea juu ghetto maisha ni rahisi. Nilikuwa nafanya shopping 1,500. Hiyo 1,500 ingine ni yangu ya drugs. Nakula madawa zangu, kama ni kuchana mogoka, imenitosha kwa starehe zangu. Si shopping nimefanya 1,500. Watoto watalia njaa. Mimi ingine nijibambe, nijirudishie shukrani mwili.
We, haya. So ilifikia point gani ukakuja kutoka kwa hii group, na je, mliendelea na chali yako ama mlikuja mkaachana?
Chali yangu ilikuja tukaachana. Juu mara ya mwisho karibu aniue. Karibu aniue, alinipiga vita hadi nikalazwa. Karibu aniue. Ilikuwa hiyo na ilikuwa serious. Hapo ndo tuliachania hadi wa leo. Ndio nikuje ni reform juu yake, karibu aniue. Alinipiganga vita usiku mzima na amefunga na ndani, na jirani ukikuja kubisha anakutusi, yani ni ule mtu rude, hatambui ni nani ama nani. Juu nakumbuka alikuwa ananipiganga nikitorokea kwa mamake. Niko nyuma ya mamake ile najizuia, anarusha mawe, aogopi hadi mamake. Sasa we jirani ndo ataogopa. Ilikuwa alinipiga, jirani ukikuja kubisha unatusiwa. Wewe ndo unalalanga na bibi yangu na hata hujai, hata pengine hata sijai kumeet. Mimi hata plot yenye tulikuwa nakaa hata majirani wengine sikuwa najua. Juu ukiwa na jirani umsalimie, wewe ni bwanako. Ukiwa na rafiki dem, au ndo anakuchocha utoke kwangu. Yaani mimi sikuwahi kaa na rafiki. Marafiki nilikuwa napatana nao nikiwa kwetu. Ndio nikuja ni reform, alinipiga. Kunipiga nikarudi kwetu nikalazwa, nikakaa nikakaa nikapona. Kupona tulienda dili ya mwisho. Dili ya mwisho marafiki wangu waliuliwa Roysambu.
Ilikuwaje?
Mimi hata nilipanda gari ma 3 ndio nirudi home.
Mlikuwa mmeenda kufanya, tupe sasa hiyo mission venye ilikuwa, mlipanga aje, ikawaje na ikaband.
Ilikuwa on weekend kitu ka Saturday jioni, tukapanga tuende tuibe.
Tuibia watu mastarehe, unajua Saturday watu wanaendanga out nini nini, tuende tuibe. Tukaenda vizuri, tulikuwa kwa pikipiki, pikipiki mbili, vijana kuna wenye walikuwa wamebeba watatu na mademu wawili. Kaa kawaida yetu kwenda kuseduce, kumbe tukuwaijua tulikuwa tumepostiwangwa, tulikuwa tushajulikana hata tumepostiwa. Tuko Roysambu, tulikuwa tunajua tunafuatwa. Vijana wawili walipigwa risasi kwa pikipiki wenye tulikuwa tunaenda nao kazi, mbele yetu tukiona na macho. Si tuliponea juu pikipiki zilikuwa mbili na wale maskari walitrace ile pikipiki, kumbe si wa kutuona. Hapo ndo mimi niliacha crime.
So ulihepa aje kwa ile scene? Tueleze venye wewe ulitoka kwa ile scene.
Venye wale vijana walipigwa risasi, si pikipiki yetu ilikuwa mbele, ilibidingi tukashuka tukajichanganya na watu wakienda kuangalia nini imehappen. Karudi nyumbani na gari hizi za matri, hizo ndo tulipanda tukirudi, hata tukurudingi na hiyo pikipiki ilituleta. Tulishukanga pikipiki tukaenda tukachukua gari za barabara.
Na mwenye alikuwa na pikipiki yeye
Mwenye alikuwa na pikipiki, pikipiki yake ilishikangwa hadi wale haijaitoka. Juu wale wawili wenye alikuwa amebeba ndo waliuliwa. Dereva alisarenda ya kuuliwa,
akashikwa,
alishikwa.
ako jela sahi.
Pikipiki ako jela sahi. Pikipiki pia ikashikwa haijaitoka. Watu wao wamejaribu kufuatilia pikipiki haijaitoka, kijana akapelekwa ndani. Sisi tulishuhudia kifo na macho. Hapo ndo nilinua mkono.
We, pole. So wakati ulirudi nyumbani ukiona wenzako wamekufa, ulikuwa unafikiria nini kwa kichwa yako?
Nilirudi Korokocho. Hiyo kitu ilinikula kichwa. Ilibidi nitorokee kwa anti yangu Thika. At least niache kukaa hiyo area. Juu nilikuwa naona wenye wamewaua si wanaweza nikujia huku. Sasa nikaingia exile.
Kama kuingia exile na watoto?
Watoto pia niliingia nao, but mamangu aliwakujia juu ya shule. Aliwakujia juu ya shule. Nikakaa exile, nikakaa kwa anti yangu Thika. Hiyo picha haikuwa inatoka kwa macho. Niliogopa. Tumeishi tukienda crime, sijaiona mtu akiuliwa mbele ya macho yetu. Niliingizia uoga, ikabidi niingie Thika.
Pole. So maybe ukiangalia crime, nini ambacho naweza nataka kuambia mtu ambaye ako kwa crime saizi, mwenye anatumia madawa ya kulevya, anatumia na anaenda mambo na kuiba, unaweza taka kuambia nini wenye wanakuona saizi?
Nataka kuambia crime hailipi. Crime hailipi na si kitu poa. Juu mimi najua hapo nje kuna wenye wanaifanya for fun. Mimi nilifanya juu ya shida. Lakini crime haipeleki mtu pahali popote. Crime si poa.
Wewe sometimes huka hivi una regret mazee, kuacha shule, labda maisha yako ya kuteseka ukianza ukiwa mdogo. Sometimes wewe una regret?
Yeah, mi regret. Hadi sometime naulizanga Mungu maswali, kwa nini mimi? Shule sikumaliza, nikaingilia crime, nikaingilia ndoa, matatizo ya kupigwa. Yaani nauliza, saa zingine mimi hukaa nauliza Mungu kwa nini? Hadi saa zingine mimi hukaa chini nasema, "Aki Mungu, wewe uko na sababu, ulinipea watoto." Juu mimi nakwambia kama singezaa hiyo nyakati singewaiza.
Eh?
Ndio kitu nasemanga, kama watoto singezaa singewaiza.
Saa hii huwezi ongeza mwingine mmoja?
Pengine Mungu akanipatia mtu, you never know, unaweza ongeza.
Unapenda watoto wako?
Sana sana sana, watoto wangu nawapenda sana sana.
Sasa hii mzee akasema mrudiane, mkuje mkuwe pamoja.
Sasa Siko ubaya, lakini huyo siwezi rudiana na yeye.
Umekaa miaka ngapi bila kukuwa naye?
11 years.
Up to saizi? Yenye mlikaa.
Tulikaa na yeye 11 years. Tangu tuachane niko na 5 years.
Sasa tangia muachane?
Tangu tuachane niko na 5 years.
We. Wale ambao wanaingia kwa ndoa ya mapema, early marriage at a very young age, nini ambacho unaweza taka kuambia?
Naweza wa advice wasikimbilie ndoa ama wasifunikwe na mapenzi hapa tu. Jipange, jijue. Mi sikuwa najijua nikioleka. Nilioleka nikiwa 14 good years. Sikuwa najijua. Siwezi advise mtoto wa 14 years hapo nje ama 15 aoleke. Weka ujijue. Ujijue we ni nani. Ndoa ya mapema si best kabisa, si best. Juu ndio ilituma nikapitia hayo yote. Siwezi shauri ndoa ya mapema ni mzuri, si mzuri kabisa.
Da, we. So mama, saizi nini ambacho unafanya mtaani, unajishughulisha na nini?
Sasa nafanya vibarua za hapa pale tu. Nikipata kibarua naenda, nikikosa nakaa. Crime niliamua no. Nilisari.
So vibarua kama gani wewe hufanya?
Mi hufua, ukiniita na kufulia, vibarua za nyumba, kazi za nyumba na kufanyia, juu niko na experience ya kufanya kazi za nyumba na kufanyia, usafi usafi na kufanyia.
Wewe future yako unaiona ikiwa wapi?
Mi future yangu nakuanga na dream kubwa sana. Nakuanga na dream kubwa sana. Mungu akanibadilishia maisha, nipate kazi, nichukue watoto wangu, nikae nao. Naweza kuwa best.
Wow. Kwa mtu ambaye maybe ushaikosea, nini ambacho unaweza taka kumwambia?
Kwa mtu ambaye nishaikosea hapo nje na unaniona, naomba msamaha. Naomba msamaha kabisa kabisa.
Wow. Story yako imenitouch mama, pole. Umepigana na vita vya nyumbani, kukuwa na shida zile za pale nyumbani. Umepigana na vita vya ndoa, pigana na vita vya crime. Na crime umeshinda. Ndoa uliamua hapana, hii haiwezekani.
Siezani.
Ukaishinda. Umerudi saizi mnakaa na mama?
Sahii nakaa na mom. Yeah, sahii niko na mom home.
Kwa mtu mwenye anakutazama saizi na anaweza taka kukusaidia ama anaweza taka kuongea na wewe, maybe nini chenye unaweza taka mtu, tuseme ni mtu ako na ka support kidogo, anaweza taka kukuboost, unaweza taka mtu akufanyie nini labda?
Naweza taka kama mtu hapo nje ako na uwezo, anaweza niwekea ka biashara ama course naweza enda. Hakuna kenye siwezi fanya.
Wewe una admire kufanya course gani wewe kutoka kwa roho yako?
Natamaningi kufanya hairdressing na beauty.
Na biashara unatamani kufanya gani?
Biashara natamaningi kuuza manguo za mademu na watoi.
It's okay mama, niko sure kwamba Kenyans wameweza kukusikia. Nataka utupe nambari yako ya simu. Tuone kidogo yenye watakuwa nao na wengine watakucall na kuwa rada pia, wengine watakucall wakianza vitu zingine za ujinga, so wale wakataze. Lakini kama mtu anataka kusupport, anataka kuadvise, anataka advice yako, tupe nambari yako ya simu.
Haya, nambari yangu ya simu ni 07 92 58 14 40.
Rudia tena,
07 92 58 14 40.
majina kamili,
Majina ni Florence Nyambura.
hiyo ndio itatoa kwa hiyo namba.
Yeah, Florence Nyambura Gitau.
Florence Nyambura Gitau.
Yeah.
My people, imekuwa story yake Flo, ameflow kwenye story yake, imekuwa so amazing, imekuwa so inspiring. Is one of the saddest stories also kwenye Tales by Titus 254. Unajua kuna vitu ambazo zinaweza sukuma mtu afanye kitu, maisha inaweza kusukuma kufikisha mwisho. Unasikia kwamba kama story yake Flo anasema kwamba Vita ambavyo alikuwa anapitia pale kwa ndoa ndivyo vilimsukuma sana kuingia into crime. Pia maisha pale nyumbani kwa ambao wamezaliwa hakuna chochote, ilibidi aweze kuoleka mapema sana akiwa na miaka 15, na alioleka akiwa class 7. Unasikia saizi anasema kwamba kama kuna mtu ambaye anaweza taka kumpeleka course, ana admire sana kufanya ile course ya kushuka na mambo na beauty and cosmetics. Na pia amesema kwamba kama biashara pia anatamani sana kuuza zile nguo za watoto, zile nguo za watoto na pia nguo za wasichana. So kama uko pale nje na uko na any support ambayo unaweza taka kumpea dada yetu Flo, this is the correct moment on Tales by Titus 254. Tuko hapa kuweza kuempower vijana wadogo kama hawa ambao kidogo walipoteza mwelekeo wakakuja kujigundua baadaye wakiwa wazima, wakagundua kwamba nilikosea hapa. Kama dada yetu Flo alikuja kudiscover kwamba crime haiwezi, madawa haiwezi, na akareform, na ni mtu ambaye saizi anafanya vibarua vya kufuafua pale ndani na kuoshea watu manyumba. Kama uko pale nje na umeweza kuguzwa na story yake Flo, rudia nambari yako tena.
07 92 58 14 40.
Majina umesema ni
Florence Nyambura Gitau.
Florence Nyambura Gitau. Hiyo ndio nambari yake nimeweka pale kwa kona, unaweza mfikia na uweze kumsaidia kupitia kwa hizi story. Wacha tuweze kubadilisha vijana wengi na kuweza kuinua vijana wengi, ili wanapoona wengine wakisaidika, wengine nao wataacha ile crime, wengine wataacha madawa, wakuja kujoin pia timu ambayo imewin na kuingia kwa maisha ambayo ni maisha ambayo ni mazuri. Imekuwa so amazing sana. Asante sana kuweza kuvumilia kuwatch story yake kuanzia mwanzo, katikati na hadi tamati. Leo hii story yake Flo tumeifikia tamati. Ukiwa na jambo lolote kuja pale kwa comment section, lakini nakuomba kwa sasa make sure kwamba unanisubscribia, una like, una comment na una share. Saizi tumefika 50K, tunaelekea 51. Imekuwa amazing. Mazee, tunaelekea kuchukua silver button. Ikiwa tu ni sababu yako wewe mtazamaji wangu. Nakupenda bro, nakupenda sis, nakupenda uncle, auntie, dad and mom. Nawapenda sana. Nyinyi ni watu wa nguvu. Asanteni, tukutane kwenye next episode. Kwa heri.